Naam, siku leo mtangazaji kutokea East Africa TV ambaye anafahamika kama Suzy ameamua kushare birthday yake kiutofauti kidogo, ambapo amewachukua wale wamama ambao mara nyingi tunawaonaga mabarabarani wakiwa wanafanya usafi, hasa wanafagia, kwa akasema hawa nifanye nao usafi, lakini baada ya kufanya nao usafi tuweze kukaa mezani tule chakula cha lunch, ikiwa ni siku yake ya kusherehekea birthday. Lakini pia si hivyo tu, akawachukua na wale watu ambao wasiokuwa na uwezo wa kuona pamoja na kusikia, akasema ngoja tuweze kushare nao lunch ili aweze kusherehekea birthday yake. So tunaye Suzat mwenyewe. Hii hapa ni exclusive interview na Ayo TV. Suzy, mambo?
Poa vipi?
Uko vizuri?
I'm good.
Hongera, miaka mingapi?
26.
Miaka 26, bado binti mdogo kabisa.
Yeah.
Okay, watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini uliamua kushare na hawa na si wengine?
Kwa sababu unajua kwenye jamii yetu nimeona watu wakiwa wanasherehekea siku hizo za birthday waga wanaenda sana sana kwa watoto yatima, kwa nani, lakini nimekuja kugundua kwamba watu kama hao walikuwa wanasahaulika sana kwenye jamii, especially hawa kina mama ambao wanafagia barabarani. So nikaona sio mbaya mimi sikiongea leo nikishirikiana nao actually, na kama unavyojua kwamba leo nimeanzia kufagia nao kuanzia Shekilango. Tumeanzia Shekilango pale kufagia mpaka Sinza Mori, tukakatiza ile njia kama unaenda Mlimani City, njia ya Sinza Mueda pale, tukafagia kote kule. So I'm so happy to do that kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu, na nilikuwa naona hawa kina mama walikuwa hawapati mtu ambaye anakuwa hata wa kuwasemea au wajulikane basi na wenyewe wamo. So nikaona sio mbaya nikifanya kitu kama hicho.
Na hii kutoka nao lunch hapa kwa Shishi pia ni Shishi alikupa idea wewe mwenyewe tu?
Na ni mimi mwenyewe nilikuwa na hiyo idea, nikaja hapa nikamwambia Shishi, bana mimi nataka kufanya hiki na hiki na hiki. Akaniambia it's fine, ni kitu kizuri. So ndo nikamwambia Shishi basi tuandalie chakula cha mchana nije nisherehekee nao. Ndo kama ulivyoona wamekula, wameshiba, wamefurahi and I'm happy too.
Wewe ushazoea kushika mic na kusimama mbele ya kamera, kushika ufagio na kufagia barabarani ile ilikuwaje? Unajishtukia labda watu wanavyokucheki na nini?
Na sikujishtukia, hawezi hata kidogo, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya siku moja, nione kwamba itakuwaje na mimi nikiwa barabarani nikifagia, wao wana experience nini wanavyokuwa barabarani na vitu kama hivyo hapo. Lakini nimekuja kugundua kwamba wanapata changamoto nyingi sana wanavyokuwa barabarani, na wenyewe wanalalamika. Mimi nimekaa nao kwa muda mfupi sana video, lakini nimekuja kugundua kuna vitu vingi sana. Kuna vitu kama wanacheleweshwa mishahara, mshahara ambao wanapata ni mdogo, hawana vitendea kazi.
Wameshana wewe ni bei gani? Wamekwambia ni bei gani?
Mshahara 130,000 na mshahara wenyewe unachelewa, you can imagine. Umeelewa? Wanasema mpaka kuna muda mwingine miezi mitatu inapita hajapewa mshahara. You know, see, ni kazi wanaoifanya ni kazi ngumu sana. So mimi naomba tu serikali kiukweli, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aweze kuliangalia hili, waweze angalau kuongezewa mshahara, wapewe vitendea kazi. Umeelewa? Mtu mwingine anafagia akiwa amevaa ndala, man, kwenye nini michanga ile, kuna funza, kuna nini, kuna vitu vingi, kuna hawana vitendea kazi kama hivi. Mimi leo nimekuja navyo nikawapa wavae. Yes, kwa sababu nilikuwa nimefika tu pale naona hamna chochote.
Okay.
So I was like, okay, let me do something. Ndio nikaamua kufanya hivyo.
Ikitoka hapa kuna party yoyote?
Na actually, no, I'm not party. I'm done.
Okay.
Yeah, nilikuwa natamani tu kufanya kitu hiki, nimekifanya, moyo wangu mweupe sasa hivi I'm good. I'm happy. So
Baby amekupa zawadi gani?
actually, oh my God. Nah, let's not talk about it.
Lakini amesupport hii.
Let's not talk about it.
Ila baby amesupport hii.
Let's not talk about it.
Baby yupo hayupo?
But come on, no, let's not talk about it. Come on, man.
Kwa tuamini tuiondoke na jibu gani yupo?
Ni mimi mwenyewe nimefanya, ni mimi, it's my idea. Nimetumia hela zangu kufanya hichi kitu, you know what? Yeah, hivyo. Ni kile kitu kidogo.
Naweza kushare sisi kama shilingi ngapi mmespend?
No, I can't.
Okay.
Sio hela nyingi actually, sio hela nyingi sana, but yeah, sio vizuri nikitaja hela.
Bana, kama unaona wale wamama barabarani unawachukulia poa ukiwa umepita na gari yako, iwe ni V8 ama ni nini, sijui ni Mark X, ukawachukulia poa na nini. Bana, huyu dada hajachukulia poa hata kidogo, ameamua kushare nao chakula, lakini pia hata namna ya kuwasaidia na kuexperience kile kitu ambacho huwaga wanakifanya pale. Hii hapa ni Ayo TV, tunamtakia maisha marefu Suzy, lakini pia na wengine wote ambao wanatamanigi kufanya kama hivi au wamefanya kama hivi. Bana, big up sana kwenu. Mimi nizungumza naitwa Vido, Instagram natumia vido_vidoxy. Anayeshoot video anaitwa Edwin TZA. Shout out sana kwake. Shout out kwa Shilole pia ambaye amehusika kwenye hii hapa issue.